Dozen Selection.
Ten Hag kabla ya mechi alifanya mahojiano akasema na plan, na kweli plan ambayo kipindi cha kwanza niliona nini anachokifanya. Kwa mechi nyingi sana nimemwangalia Arsenal, ukitoa ya jana labda pengine na mechi waliocheza Newcastle pale Emirates, ni mechi ambayo kuna mahala wali struggle kidogo kwenye build up yao, na ukicheza na Arsenal mara nyingi huwa wanaongea sana stop them at source, wazuie kwenye chanzo. Chanzo cha Arsenal ni wachezaji wawili, Thomas Partey na Zinchenko. Stop them, stop kwanza wale, weka wale kwenye pressure, alafu ndo ukiwaacha tu wale wafikie kwenye phase ya tatu, you are finished, kwa sababu mpira ukishafika kwa Odegaard, kwa Saka, Martinelli, Eddie Nketiah, kule sasa ndo nasema Mungu nisaidie kisitokee kitu, kwa sababu kule ndo wanakuwa katika ubora wao zaidi. Kwa zuia kwanza kwenye chanzo. Nafikiri United walitarget wale watu wawili. Kwa bahati mbaya kwa United, mmoja ndo kama vile alipepesuka, mmoja bado alikuwa imara. Zinchenko aliendelea kuwa imara. Thomas Partey kipindi cha kwanza alikuwa anapoteza mipira kirahisi sana. Nafikiri United walikuwa wanaenda, especially Weghorst alikuwa anaenda kuweka pressure sana kwa Thomas Partey kwa nyuma yake, and then mbele Christian Eriksen anafika. Nafikiri hata goli la kwanza ambayo afunga Marcus Rashford ilianzia kwa Thomas Partey, piga pasi mbaya ikafika kwa Bukayo Saka kwenda kwake pia, mara Saka alianza kuipoteza kufika kwa Partey kaipoteza tena, Rashford wakaipitia akaenda kufunga goli. Na pale kulikuwa na series ya makosa kwa Thomas Partey kipindi cha kwanza, na mara nyingi huwa wanagawana combination. Kwa Zinchenko combination yake inakuwa yeye Xhaka pamoja na Martinelli. Kwa Partey combination yake yeye Ben White pamoja na Saka. Kwa bahati mbaya sana upande wao ule wa kulia Saka ndo alikuwa kidogo anaulinda mpira vizuri, lakini Ben White na Partey mipira under pressure walikuwa anaipoteza kirahisi. Kwa alichokifanya Ten Hag, kwanza kukabia kwa wale kwenye chanzo cha Arsenal, lakini mbili, wakiwa na mpira Arsenal ni kama vile walikuwa wanajua wakienda kupress kwa nguvu United watapiga long ball ambao wanamtumia Weghorst kuifliki mipira, afu Rashford na Bruno na nani wanaipitia. Kwa ni kama vile alikuwa amemchanganya kidogo kwamba okay, mtakuja kwenye press nitapiga long ball, msipokuja Martinez kwa sababu ni mzuri akiwa na mpira mguuni atapiga tu short passing. Kwa nafikiri Ten Hag hapo, na ndio maana kipindi cha kwanza naona mpaka ndugu yangu Wilson Oruma akaniambia da, half time tumeenda 1-1, nashukuru kwa sababu hatukuwa katika ubora wetu. Hata Odegaard kuna muda alikuwa anapiga visigino mipira anapotea. Martinelli, nafikiri kuna baadhi ya mashabiki wa Arsenal walikuwa wanamlaumu sana Martinelli, lakini fair play ni kwamba sio Martinelli tu, kuna mawinga wengi sana katika Premier League 1v1 na Wan-Bissaka wana struggle. Nafikiri Martinelli alikuwa anahitaji zaidi mipira nyuma ya Wan-Bissaka. Wan-Bissaka ukimwacha ukiwa mbele yake hivi utakesha, lakini ukiwa una run in behind, pasi zinapigwa, positionally sio mzuri sana. Kwa nafikiri mipira labda Martinelli angekuwa anaiomba nyuma ya Wan-Bissaka alafu akimbie nyuma yake. Kwa nafikiri first half ilikuwa 50-50 sana, kwamba ni mechi ingeweza kwenda kokote, ingeweza kwenda kwa Arsenal, kwa United, kwa sababu nafikiri United dakika zile mbili za kwanza mpaka Arsenal ndani ya dakika mbili Arsenal alipata kona. Yaani pale ulikuwa unaona leo United watakuwa na usiku mrefu sana, kwa sababu Arsenal kama kawaida ile counter pressing yao, wakipoteza mpira pale pale wanakuvamia, wanaupata haraka sana and then wanaanzisha mashambulizi. Nafikiri second half ndio pale mambo yalibadilika sasa, kwa sababu kwanza Arteta brilliant substitution ya kumtoa Ben White. Ben White nafikiri ana psychological disadvantage dhidi ya Rashford tangu yuko Brighton, Arsenal. Ni kama vile akikutanaga na Rashford ni kama vile anajidoubt mno kwamba hebu na leo itakuwaje. Then baada ya goli la kwanza alafu naye anapoteza mipira akaona siku nyingine tena mbaya dhidi ya Marcus. Kwa hiyo kumuingiza Tomiyasu ni mchezaji mwingine tofauti. Nafikiri second half Zinchenko, wow, what a player. 90% mimi ninaamini ya kudumisha mashambulizi ya Arsenal ni Alexander Zinchenko. Jinsi gani alivyokuwa na retain mpira, anakaa na mpira, uchaguzi wa pasi yake. Kuna muda mwingine watu wanasema usipige back pass, usipige back pass. Ukipiga pasi ya nyuma moja inaweza ikakuelezea kwamba ni wakati mwingine wa kuanzisha shambulizi jipya. Kwa Zinchenko kuna muda alikuwa anaiona forward pass haipo, anapiga back pass, sio kwenda kwa Saliba, ni short back pass kwenda kwa Gabrieli. Manake pale yeye na Gabrieli wako karibu, ni rahisi sana kurecycle tena Kuanzisha shambulizi lingine tena haraka. Kwa nafikiri kwangu mimi Arsenal jana 90% ya kudumisha mashambulizi ilitokea kwa Zinchenko, kwa sababu A, akiwa na mpira mguuni, uchaguzi wa pasi yake mzuri. B, Arsenal akienda kushambulia sehemu anayokuwa yeye, ile rest defense ya Arsenal. Rest defense maana yake shape yako ya uzuiaji pale ambapo unashambulia. Sehemu aliyokuwa anakaa yeye ilikuwa inamwezesha United wakibutua ule mpira, yeye yuko sehemu sahihi ya kuuchukua na kuanzisha tena shambulizi. Arsenal kwangu mimi wameshinda mechi dakika 20 za mwisho, kwa sababu ilikuwa wave after wave after wave, shambulizi baada ya shambulizi. Ukisharuhusu vile, kama wewe United ukiruhusu shambulizi baada ya shambulizi baada ya shambulizi, kuna muda tu utapoteza concentration, na ukishapoteza concentration, bang, mpira unaweza ukaukuta wavuni. Nafikiri Arsenal walikuwa bora hapo. United wamefungwa na timu bora uwanjani, no, make no mistake. Yani kwa zile dakika 20 za mwisho Arsenal wameonyesha uimara wa kiakili mno, kwa sababu haikuwa easy. Baada ya 2-1 kwa hali ya kawaida unajua la tatu, la nne, la tano, then baada ya 2-1 haijakaa muda mrefu 2-2. Kwa hali ya kawaida mnaweza mkajiangalia hivi wachezaji mkajua leo hapana, leo hawa United hawakubali, wapo hapa kwa ajili ya kuvuna na wenyewe alama tatu. Kwa pale sasa unahitaji nyinyi wachezaji wote kuamini mfumo wa mwalimu, kujiamini nyewe wenyewe baina ya wachezaji na kusema hawa United leo tunawavurumisha, then tunaenda kwao, tunaenda, tumeshanusa damu, tunaenda, tunaenda. Nafikiri kwa Bukayo Saka kitu ambacho Eddie Howe alikipatia na kitu ambacho Rashford ana. Rashford timu ikishambulia is deadly, hatari. Timu ikikosa mpira hana ile defensive work kama labda Joelinton. Joelinton alimsaidia sana Burn dhidi ya Saka. Saka akiwa mpira Joelinton kafika, aidha atamvuta jezi ama atamstop vyovyote ama atafanya tackling, na kumwacha Saka na Eriksen 1v1 kuna wina mmoja tu. Na hata Luke Shaw msimu huu mimi naweza nikasema moja ya left back bora kabisa katika Premier League, naweza nikasema top 2 katika Premier League, lakini Saka amemcook kweli kweli, yani amempika vizuri tu. Saka akikustand off, decision making, nilisema Saka ni world class, lakini kuna mtu ananiambia George, Saka ni very good player, lakini world class hapana. Kwa nini mimi naamini Saka ni world class? Moja ya sifa kubwa ya world class kwangu mimi Ahmed ni decision making. Mara chache sana muona Saka uchaguzi wake wa matukio unakuwa ni mbovu. Muda wa kupiga cross utaona ni kweli atapiga cross. Muda wa kushuti ni kweli atashuti. Muda wa kusema okay, sasa mechi ilikuwa kama chaos, yani vurugu vurugu, kwanza ni calm down hii mechi. Napata mpira, simuataki huyu fullback, napiga back pass ili timu yangu ikae na mpira zaidi. Atafanya hivyo. Kuna muda alikuwa na stand off hivi Shaw, yani kama wote wamesimama, then unasema hebu mpite kushoto au mpite kulia, anairoll pass kwa Nketiah, kwa Xhaka, kwa anairoll ndani ya penalty box. Anafanya decision, the world class player. Ni kijana ambaye hajafikisha hata miaka 24, lakini decision making, kwangu mimi decision making ndio zinatofautisha a good player and a world class. Ukiwa unafanya decision making ambazo ni nzuri kila wakati, wewe unafanya maamuzi ambayo ni sahihi. Now that's a player. Unamwangalia pale afu unasema sky the limit kwa Bukayo Saka. Nafikiri individuals Arsenal imewasaidia, ila kwa United ndani ya miezi 6 ambayo ameifanya Erik ten Hag, kufungwa ni kufungwa Ahmed, lakini the manner ya kufungwa, jinsi United walivyofungwa, unaweza ukakaa ukasema maybe kuna picha nzuri. Tunaongelea upande mmoja Mikel Arteta mwenye project ya miaka 3 ambayo saizi matunda yake yanaonekana, and then upande mwingine unamuona mtu ambaye yuko ndani ya miezi 6, alafu unasema yeah maybe, kwa sababu mimi binafsi naogopa, nilikuwa najua United anaenda Emirates kirahisi sana zingeweza kuwa, alafu outplay kabisa. Hiyo ni maana yake nini? How good Arsenal walivyo, unaangalia wanavyocheza, pressing, running, energy, kila kitu, yani physically Arsenal ukienda nao 50-50 they are strong. Sio tu akina Saliba, unaweza ukaenda 50-50 na Martinelli alafu umtoe njiani, unasema what? Eddie Nketiah sio kwamba ajili ya Drogba, ni umbo lake, anamhold hivi Varane na nani, kwa unaona physically wako ready, mentally wako ready. Yes, Ten Hag nafikiri alifanikiwa kwa kiasi kikubwa, licha ya kwamba kapoteza ile mechi, makosa madogo madogo, details katika big games zinaamua. Kwa kwenye balance ya mchezo Mimi nafikiri zile dakika 20 za mwisho ndio nitasema Arsenal wana deserve kushinda ile mechi, lakini kwenye kipindi cha kwanza unarusha shilingi juu, mechi ingeweza kwenda kokote. Dakika 10 za 10, 15 za kwanza za kipindi cha pili unasema okay, mzani uko vizuri, kwa sababu Arsenal baada ya kufunga la pili goli halijadumu muda mrefu, United wamesawazisha. Zile 20 za kipindi cha